Rwanda na Congo zimekubaliana kupunguza mzozo kufuatia mazungumzo ya siku moja kati ya marais wa nchi hizo yaliyoongozwa na Angola. Mataifa hayo mawili yataifufua tume ya Congo na Rwanda itakayoanza tena kazi Julai 12 katika mji mkuu wa Angola, Luanda, kulingana na taarifa iliyotolewa baada ya mazungumzo hayo. Taarifa hiyo pia iliitaka kurejesha uhusiano wa kawaida wa kidiplomasia kati ya Kinshasa na Kigali, usitishwaji wa uhasama na kujiondoa mara moja kwa kundi la waasi wa M23 kutoka ngome zake
Thank you very much. Let me
Tivemos progressos positivos, a nosso ver,
mashariki mwa Kongo.
Tumepiga hatua chanya kwa mtazamo wetu.
na medida em que
Tumekubaliana juu ya usitishwaji mapigano miongoni mwa hatua nyingine zilizomo kwenye mpango uliowasilishwa, na miongoni mwake tumeamua juu ya kuondoka mfumo wa usimamizi juu ya ule uliopo tayari kwa ngazi ya mkutano wa kimataifa wa kanda ya maziwa makuu.
acordamos pelo cessar-fogo, entre outras medidas que constam do roteiro que acaba de ser apresentado da Conferência Internacional da Região dos Grandes Lagos.
Rwanda na Kongo zimeshutumiana vikali kutokana na madai kwamba Rwanda inaliunga mkono kundi la M23 linaloundwa kwa sehemu kubwa na wapiganaji wa kabila la Tutsi kutoka Kongo.
Also thank President Tshisekedi
Pia namshukuru Rais Tshisekedi kwa michango yake inayotuwezesha nasi kuchangia ili mambo yasonge mbele, na tunatarajia kurejesha mahusiano ya nchi zetu katika hali ya kawaida kwa kutatua pia masuala yanayoendelea huko kwetu ambayo yametufikisha hapa.
for his contributions that adding to which we were also to make our contribution to move things forward. And we are on the ground that have led us to this point.
Rais Felix Tshisekedi amesema anaamini mchakato huo utahitimisha haraka uhasama na mapigano na kurejesha utulivu kwenye mataifa hayo. Umoja wa Afrika mapema mwaka huu uliiomba Angola kuwa mpatanishi kati ya Kongo na Rwanda chini ya jumuiya ya kanda ya maziwa makuu. Takriban watu 170,000 wamepoteza makazi yao katika wiki tangu M23 ilipoibuka tena mashariki mwa Kongo. Mkutano wa kilele wa Jumatatu ulitoa wito wa kurejeshwa kwa wakimbizi wote katika mataifa yao ya asili kulingana na ofisi ya rais wa Kongo.